Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Abi Hurairata radhiyallahu anhu anasema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, imepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, yanzilu rabbuna tabaraka wa taala kullu lailati ila samai dunya, hushuka Mola wetu mtukufu kila siku usiku katika uwingu wa dunia. Hina yabqa thuluthu llaili lakhir, unapobakia thuluthi ya mwisho ya usiku, yani ikifika saa 8 za usiku, saa 9 za usiku, Allah subhanahu wa ta'ala hushuka katika uwingu wa kwanza wa dunia. Yaqulu, Allah subhanahu wa ta'ala husema au hutangaza, man yad'uni faastajiba la, nani mwenye kuniomba ili mimi nimjibu. Man yasaluni fautiyahu, nani mwenye kunitaka jambo ili mimi nimpe kile anachokitaka. Man yastaghfiruni faaghfira la, nani mwenye kuniomba msamaha ili mimi nimsamehe. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii ni hadithi muhimu sana kwetu sisi. Ulimwengu umetuharibu, umetuchukua kiasi ambacho tumefika mahali media na matelevision na nini yanatusababisha sisi tunachelewa sana kulala mpaka saa 7, saa 8, saa 9 za usiku. Utawaona watu wako kwenye ma TikTok, wako kwenye ma Instagram, wako hivi, na huo ndio wakati ambao Muislamu anatakiwa apeleke maombi yake kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. We huamki usiku kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala mpaka uwe na shida zako, kisha halafu utasema oh, mimi nikiomba dua, dua zangu hazikubali. Hapana, Muislamu lala mapema, jiwekee utaratibu. Mja mwema ni yule ambaye kila siku anahakikisha usiku ameamka, amemuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala bila kuchoka, mambo yake aliyokuwa nayo, dhambi zake anamlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala amsamehe. Kwa kufanya hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala atakupa mahitaji yako na atakusamehe dhambi zako. Lakini usisubiri mpaka una shida zako, usikae ukakesha na ma TikTok na ma Instagram hali ya kuwa una madhambi tele, una mahitaji tele ambayo wewe unahitaji kwa Mola wako. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika wenye kulala mapema, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika wenye kuamka usiku kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala shida zetu na kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala msamaha, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atukubalie maombi yetu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.